Bora nilipendalo jina, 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 jina. Yesu ni jina, Yesu jina bora. Hilo jina, jina, jina. Yesu ni jina, Yesu nilipendalo. Liinuliwe jina, jina, jina. Yesu ni jina, Yesu nilipendalo. Libarikiwe jina, jina, jina. Yesu ni jina, Yesu nilipendalo. Lishangiliwe jina, jina, jina. Yesu ni jina, Yesu nilipendalo. Tushangilia jina, jina, jina. Yesu ni jina, jina, jina bora. Tusherehekea jina, jina, jina. Yesu ni jina, jina, jina bora. Liinuliwe jina, jina, jina. Yesu ni jina, Yesu jina bora. Hilo jina, jina, jina. Yesu ni jina, jina nilipendalo. Twaliabudu jina, jina, jina. Yesu ni jina, jina nilipendalo. Twashangilia jina, jina, jina. Yesu ni jina, jina, jina bora. Hilo jina, jina, jina. Yesu ni jina, Yesu jina bora.
Yesu shangiliwe, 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 ushangiliwe, shangiliwe, shangiliwe. Yesu twakuinua, twakuinua, Jehova, umeinuliwa sana, umeinuliwa. Yesu umeinuliwa juu, juu sana, umeinuliwa juu. Jehova, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa, umeinuliwa juu, juu sana, umeinuliwa juu. Jehova,
Umeinuliwa juu sana,
inuliwa, inuliwa juu. Jehova,
kama sio wewe ningekuwa wapi?
mimi kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
Kama sio Yesu,
Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe, kama sio wewe,
kama sio Yesu tungekuwa wapi leo? Tujumuike tumwabudu Jehova jioni ya leo.
kama sio wewe, kama sio wewe,
Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
kama sio wewe,
Kama sio
kama sio wewe,
ningekuwa wapi mimi?
Jehova umejawa
Umejawa na rehema
na neema
Everlasting Father, in the mighty name of Jesus,
Baba uishie milele, katika jina kuu la Yesu,
we want to thank you so much this evening
nataka kukushukuru sana jioni ya leo
for the opportunity you have given us here
kwa fursa ambayo umetupa hapa
to have a fellowship and a service this evening.
kuwa na ushirika na ibada jioni ya leo.
We want to thank you, our Father.
Tunataka kukushukuru Baba yetu.
Even as we are going to share the word,
Kisha wakati tunaenda kushiriki neno,
I pray that you may minister to the hearts of your people,
ninaomba ya kwamba ukahudumie mioyo ya watu wako,
that your word may touch them
ya kwamba neno lako likawaguze na kuwasaidia.
and help them. In the mighty name of Jesus,
Katika jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.
we pray and believe. Let us clap to Jesus wherever you are.
Wacha tupigie Yesu makofi popote ulipo.
Precious people of Kikopey,
Watu wa dhamana wa Kikopey,
it is a beautiful evening.
ni jioni ya kupendeza.
We are just finishing this day.
Kwa wakati tunamalizia hii siku,
We are just finishing this day slowly, slowly.
tunamalizia hii siku pole pole.
Maybe it has been a very rough week for you.
Labda imekuwa wiki ngumu sana kwako.
Maybe the week has been very long.
Labda hii wiki imekuwa ndefu sana.
Maybe things did not work out the way you expected them.
Labda mambo hayakuenda jinsi ambavyo ulitarajia,
And you are wondering, how are you going to start the new week?
na unashindwa utaanza wiki mpya namna gani.
Maybe you are there, you are wondering what tomorrow holds.
Labda uko pale unashindwa kesho iko na nini.
Even as we are finishing this day,
Hata tunapotamatisha siku hii,
I want to encourage you that there is a God in heaven
ninataka kukutia moyo ya kwamba kuna Mungu mbinguni
who is able to carry all our cares and burdens.
ambaye anaweza kubeba mizigo yetu na masumbuko yetu.
So even as we finish this day slowly, slowly,
Kwa hivyo hata tunapomalizia siku hii pole pole,
maybe you are coming from church,
labda unatoka kanisani,
you have had a good service
mmekuwa na ibada mzuri, hiyo ni ya nguvu sana.
that is very, very powerful. Maybe you have just opened that shop.
Labda tu ndio umefungua hilo duka.
I want to invite you to a very brief session of the word,
Ninataka kukualika katika awamu fupi sana ya neno,
just that you may share this word today.
ya kwamba tukashiriki hili neno leo.
Maybe you didn't even go to church.
Labda hata haukuenda kanisani,
Or maybe you don't even go to church at all.
na labda hata kabisa hauendi kanisani.
Today, church has come to you
Leo kanisa limekuja kwako
that you too may go back home today with the word of God.
ili ya kwamba wewe pia ukaende nyumbani na neno la Mungu.
The Bible says that man shall not live on bread alone,
Biblia inasema ya kwamba mtu hataishi kwa mkate peke yake,
but by every word that comes from the mouth of the Lord.
lakini ni kwa neno lolote ambalo linatoka kwa kinywa cha Bwana.
The word of the Lord is life.
Neno la Bwana ni uzima,
It is able to change.
inaweza kubadilisha,
It is able to transform,
inaweza kugeuza,
to deliver.
inaweza kukomboa.
The word of the Lord is very powerful.
Neno la Bwana ni la nguvu sana.
He created the heaven and the earth by the word of God.
Aliumba mbingu na dunia kwa neno la Mungu,
And that word is still alive today.
na hilo neno lingali hai leo, hadi leo hii.
It can still change you.
Bado inaweza kubadilisha,
It can still transform you.
bado inaweza kugeuza.
So wherever you are,
Kwa hivyo popote ulipo,
maybe the week has been so good to you.
labda wiki imekuwa mzuri sana kwako, mambo yamekuwa tu sawa,
Things have just been okay. You're just thanking God for the week that has been.
unamshukuru tu Mungu kwa ajili ya hiyo wiki ambayo imekuwepo.
That is very good.
Hiyo ni mzuri sana.
Let us just share the word of the Lord briefly, maybe 5 or 10 minutes, then we finish.
Wacha tushiriki neno la Mungu kwa ufupi, labda dakika 5 au 10, kisha tuombe.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
I want to read the book of Jeremiah 6:16.
Ninataka kusoma kitabu cha Yeremia 6:16.
The book of Jeremiah 6 verses 16.
Kitabu cha Yeremia mlango wa 6 mstari wa 16.
I will be very brief, then we will close it for today.
Nitakuwa kwa ufupi sana kisha tutafunga.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
The book of Jeremiah 6 verse 16.
Kitabu cha Yeremia 6:16.
The Bible says, This is what the Lord says.
Biblia inasema, Hivi ndivyo asemavyo Bwana.
Stand at the crossroads and look.
Simama kwenye njia panda utazame.
Ask for the ancient paths.
Ulizia mapito ya zamani.
Ask where the good way is
Ulizia wapi ilipo njia nzuri, na uifuate hiyo,
and walk in it, and you will find rest for your souls.
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Let me read again the book of Jeremiah 6:16.
Wacha nisome tena katika kitabu cha Yeremia mlango wa 6:16.
He said, this is what the Lord says.
Inasema hivi ndivyo asemavyo Bwana.
Stand at the crossroad and look.
Simama kwenye njia panda utazame.
Ask for the ancient paths.
Ulizia mapito ya zamani.
Ask where the good way is
Ulizia wapi ilipo njia nzuri, na uifuate hiyo,
and walk in it. And then you will find rest for your souls.
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
May the Lord bless his word.
Na Bwana alibariki neno lake.
Jeremiah was spoken to by the Lord
Yeremia alinenewa na Bwana
to speak to a people who were wandering,
anenee watu ambao wanasumbuka,
whose hearts were wandering everywhere,
watu ambao mioyo yao inasumbuka kila mahali.
to speak to a people who things were not working well.
Anenee watu ambao mambo yao hayaendi vyema.
Actually, he said to speak to a people who are looking for rest for their souls.
Kwa hakika inasema anenee watu ambao wanatafuta pumziko ya nafsi yao.
And I have realized that everything that a man does,
Na nimetambua ya kwamba kila kitu ambacho mwanadamu anafanya,
even what you are doing today,
hata kile ambacho unafanya leo hii,
whatever you do every day,
kila kitu ambacho unafanya kila siku,
you are doing it that you may find rest for your soul.
unaifanya ili ya kwamba upate pumziko katika nafsi yako.
The soul of man can really be restless.
Nafsi ya mwanadamu kwa hakika inaweza kosa furaha ama pumziko.
The soul of man can really be restless.
Nafsi ya mwanadamu kwa hakika inaweza kosa pumziko.
And we wander from left to right,
Na tunazunguka kushoto na kulia,
looking for something that will give us rest.
tukitafuta kitu ambacho kitatupa pumziko.
We are looking for the rest of our souls everywhere.
Tunatafuta pumziko ya nafsi yetu kila mahali.
We are thinking that, oh, if only I can get here, I will get rest for my soul.
Tunadhania ya kwamba ikiwa tu nitafika hapa nitapata pumziko katika nafsi yangu.
If you are living, if you are still renting,
Ikiwa bado unakodisha nyumba,
you are saying that if only I can build my own house
unasema ikiwa tu naweza jenga nyumba yangu mwenyewe
so that I don't have to pay rent.
ili ya kwamba nisilipe kodi ya nyumba.
You are saying, I think I will get rest for my soul.
Unasema ninadhani nitapata pumziko katika nafsi yangu.
And then you work very, very hard.
Na kisha unafanya kazi kwa juhudi sana, na unajenga hilo nyumba na unaingia.
And you build that house. And you move in. Then you realize that kumbe that did not give rest to your soul.
Kisha unatambua ya kwamba kumbe hiyo haikukupa nafsi yako pumziko.
You realize that your soul is still empty.
Unatambua ya kwamba nafsi yako ingali tupu,
Your soul still longs for something else.
nafsi yako ingali inatamani kitu kingine.
There is a gap that living in your own house cannot fill in your heart.
Kuna nafasi ambayo hata kuishi ndani ya nyumba yako mwenyewe haiwezi ikajaza.
You may not be married.
Huenda hujaolewa, na kila siku unasema, oh,
And every day you are saying, oh, the day I will be married,
siku ambayo nitaoleka
I will find rest for my soul.
nitapata pumziko ya nafsi yangu.
But if you ask those who are married,
Lakini ukiuliza ambao wako katika ndoa,
they are also looking for rest for their soul.
pia wao wanatafuta pumziko ya nafsi yao,
That rest for your soul is not found in marriage.
ya kwamba pumziko ya nafsi yako ipatikani katika ndoa.
You are saying, oh, if only I can have my own business.
Unasema ya kwamba ikiwa tu nitakupata biashara yangu mwenyewe,
I am tired of working for people.
nimechoka kufanyia watu kazi.
If only I can have my own work, my own business.
Ikiwa tu nitapata kazi yangu mwenyewe, biashara yangu mwenyewe,
I believe I will have rest for my soul.
naamini nitapata pumziko ya nafsi Yangu.
Then you work very hard
Kisha unafanya juhudi kuu zaidi na kufungua hiyo biashara,
and open that business, thinking that you will get rest for your soul.
ukidhani ya kwamba utapata pumziko ya nafsi yako.
Then you realize that kumbe even that cannot give rest to your soul.
Kisha unatambua ya kwamba kumbe hata hiyo haiwezi patia nafsi yako pumziko.
You are saying, oh, if only I can get another job.
Unasema tu ikiwa tu naweza pata kazi nyingine,
If only I can get a second wife,
ikiwa tu naweza pata mke wa pili,
I think I will have rest for my soul.
nadhani nitapata pumziko ya nafsi yangu.
Then after everything,
Na kisha baada ya kila kitu
you find out that your heart is still empty.
unapata ya kwamba moyo wako ungali tupu.
There is a gap that was not fulfilled.
Kuna nafasi ambayo haijawahi jazwa.
There is a longing that was not satisfied.
Kuna tamanio ambayo haijawahi toshelezwa.
And so the heart of man continues to be restless.
Na kwa hivyo moyo wa mwanadamu unaendelea kukosa pumziko.
Here in, here out.
Hapa ndani na hapa na kule.
People are chasing after many things.
Watu wanakimbizana na vitu vingi, na wakati wanavipata
And when they find them, they realize, oh, kumbe these things, they do not offer rest for the soul.
wanatambua ya kwamba oh, kumbe hizi vitu hazipatiani nafsi pumziko.
These things that they do not offer rest for my soul.
Hizi vitu hazipatii nafsi yangu pumziko.
Hallelujah.
Haleluya!
And men everywhere, they are wandering day and night.
Na watu wengi kila mahali wanasumbuka usiku na mchana.
All men, they are wandering day and night,
Watu wote wanasumbuka usiku na mchana
looking for rest for their souls.
wakitafuta pumziko ya nafsi yao.
Jeremiah says here
Yeremia anasema hapa
that this is what the Lord says,
ya kwamba hiki ndicho Bwana asemavyo,
that go back to the crossroad.
ya kwamba rudini katika njia panda,
Go back to the crossroad
rudini katika njia panda,
and ask where the old path is.
na ulizie njia ya kale iko wapi,
And ask where the good road is.
na ulizie njia nzuri iko wapi.
Hallelujah.
Haleluya!
It seems that these people,
Inaonekana ya kwamba hawa watu
they had taken a wrong way.
walikuwa wamepitia njia mbaya,
They had taken the wrong path.
walikuwa wamepitia njia mbaya
And they have walked in it so much.
na wameitembelea kwa muda mrefu.
They have really, really walked in that wrong path for a long time.
Kwa hakika wametembelea hiyo njia mbaya kwa muda mrefu
And they did not find rest for their soul.
na hawakupata pumziko ya nafsi yao.
They are still wandering.
Wangali wanasumbuka,
They still don't have peace.
bado hawana amani,
Still they don't have joy.
bado hawana furaha.
Jeremiah is telling them,
Yeremia anawaambia hiki ndicho asemavyo Bwana,
this is what the Lord says, that why don't you go back to the crossroad
ya kwamba kwa nini msirudi katika njia panda
and ask for the right road, for the good road,
na muulizie njia ipasavyo, njia nzuri,
and begin to walk in it.
na muanze kuitembelea,
Begin to walk in the ancient path.
na muanze kutembelea njia ya zamani,
Begin to walk in the right road.
na muanze kutembelea katika njia sawa.
Then he is saying that when you will find that road,
Kisha anasema ya kwamba wakati utapata hiyo njia,
when you will come and find that road
wakati utakuja na upate hiyo njia na uanze kuitembelea,
and begin to walk in it, he said, only then shall you find rest for your soul.
anasema hapo ndipo utapata pumziko ya nafsi yako.
When you will come back and find that good road
Wakati utarudi na kupata hiyo njia nzuri na upate hiyo barabara na uanze kuitembelea na uanze kuifuata,
and find that way and begin to walk in it and begin to follow it, he said, then you will find rest for your soul.
anasema hapo ndipo utapata pumziko ya nafsi yako.
You will find rest for your soul now.
Utapata pumziko ya nafsi yako sasa.
You will find peace for your soul.
Utapata amani kwa nafsi yako.
Hallelujah.
Haleluya!
Then you may ask, what is this way?
Kisha unaweza uliza, hii barabara ni ipi?
What is this road?
Hii njia ni ipi?
The book of John chapter 4.
Kitabu cha Yohana mlango wa 4.
Jesus says that I am the way, the truth, and the life.
Yesu akasema ya kwamba mimi ndiye njia ya ukweli na uzima.
Nobody comes to the Father except through me.
Hakuna ajaye kwa Baba isipokuwa kupitia mimi.
When you come and ask, where is the good road?
Wakati unakuja na kuuliza barabara nzuri iko wapi?
Where is the good way?
Barabara
Then I will tell you that way is Jesus.
Na kisha nitakwambia hiyo njia ni Yesu.
That way it is Jesus.
Hiyo barabara ni Yesu.
Many of us, we have entered into life.
Wengi wetu tumeingia katika maisha.
We are rushing in life.
Tunakimbia na maisha.
And we have left Jesus aside.
Na tumemuacha Yesu kando.
We have entered into life.
Tumeingia katika maisha.
We have entered into marriages.
Tumeingia katika ndoa.
We have entered into businesses.
Tumeingia katika biashara.
We have entered into life,
Tumeingilia katika maisha.
education,
Na
whatever it is.
masomo na chochote kile.
We have entered in it without Jesus.
Tumeingia ndani yake bila Yesu.
We have left Jesus far away.
Tumemuacha Yesu mbali kabisa.
We have entered with our own knowledge.
Tumeingia na mawazo yetu wenyewe.
We have entered with our own wisdom.
Tumeingia na hekima yetu wenyewe.
And that is why we have not yet found rest for our souls.
Na ndio maana bado hatujapata pumziko ya nafsi yetu.
No wonder he's saying now,
Ndio maana anasema sasa,
why don't you go back to the crossroad
kwa nini msirudi katika njia panda
and ask people there,
na muulize watu pale, njia mzuri ni gani?
njia mzuri ni gani? Which is the good way?
Njia mzuri ni gani?
And I will tell you, Jesus is the way.
Na nitakwambia Yesu ndiye njia.
If only you can take him today
Ikiwa tutamchukua leo hii na uanze kutembea pamoja naye
and begin walking with him and take him home with you tonight.
na uende na yeye nyumbani jioni ya leo,
If only you can take Jesus, who is the good way.
ikiwa tutamchukua Yesu ambaye ndiye njia nzuri.
Oh, he's saying, no, there is rest for our souls.
Oh, anasema hapo kunapo pumziko ya nafsi yetu.
There is rest for our souls.
Kuna pumziko ya nafsi yetu.
You may be listening to me now,
Huenda unanisikiza sasa hivi
and you know in your heart
na unajua ndani ya moyo wako
that you do not have Jesus.
ya kwamba hauna Yesu, haujamchukua,
You have not taken him. You have not walked with him.
haujatembea pamoja naye,
You have not walked in the ancient path.
haujatembea katika njia ya zamani,
You have not walked in the good way.
haujatembea katika njia nzuri.
And wherever you are, you are wandering.
Na popote ulipo unashindwa, hauna pumziko.
You don't have rest. You don't have rest in that work today.
Hauna pumziko katika hiyo kazi leo hii.
When the people see you,
Wakati watu wanakuona umevalia tabasamu,
you are wearing a smile. You are smiling with them.
unatabasamu pamoja nao,
But inside you know you are hurting.
lakini ndani yako unajua uko na uchungu.
You know things are not working well.
Unajua mambo hayaendi vyema.
When the people come to you,
Wakati watu wanakujia,
you are wearing a smile on your face.
unavalia tabasamu usoni mwako, unacheka pamoja na wao, lakini jioni,
You are laughing with them. But in the evening, when everybody goes back to their home,
wakati kila mtu amerudi katika manyumbani mwao,
you are going home with pain in your heart.
unaenda nyumbani na uchungu ndani ya moyo wako.
You are going home with sorrows in your heart.
Unaenda nyumbani na simanzi ndani ya moyo wako.
You are going home with disappointment.
Unaenda nyumbani na kuvunjika moyo.
You are going home with a restless soul.
Unaenda nyumbani na pumziko na nafsi isiyo na pumziko.
Because whatever you are doing now,
Kwa sababu chochote ambacho unafanya sasa,
you thought it will give you rest.
ulidhani itakupa pumziko.
You thought that marriage will give you rest.
Ulidhani hiyo ndoa itakupa pumziko.
You thought that business will give you rest.
Ulidhani hiyo biashara itakupa pumziko,
But it has not given you rest.
lakini haijakupa pumziko.
Today I want to tell you,
Leo nataka kukwambia,
it is possible to find rest in your soul.
inawezekana kupata pumziko katika nafsi yako.
It is possible to find rest in your life.
Inawezekana kupata pumziko maishani mwako.
It is possible to find peace in your life.
Inawezekana kupata amani maishani mwako.
I know you are maybe you are coming from church, from work, wherever.
Ninajua labda unatoka kanisani, kazini, popote pale.
And it is evening now. People are rushing home.
Na ni jioni sasa, watu wanakimbia nyumbani.
But you know you will be going home with a restless soul.
Lakini unajua utaenda nyumbani na moyo usio na pumziko.
But listen to me.
Lakini nisikize, jioni ya leo
Tonight, there is a decision that you can make
kuna uamuzi ambao unaweza fanya
that when you go home,
ya kwamba wakati utaenda Nyumbani.
You will go home walking on the right road,
Utaenda nyumbani ukitembea katika njia inayostahili, katika njia sawa,
in the right way. The right way, who is Jesus.
njia sawa ambaye ni Yesu.
You can go home tonight with rest in your soul.
Unaweza enda nyumbani leo ukiwa na pumziko nafsini mwako.
You can go home tonight with peace in your heart.
Unaweza enda nyumbani leo na amani moyoni mwako,
If only you will take this Jesus.
ikiwa tu utamchukua huyu Yesu.
He is the right way.
Yeye ndiye njia nzuri,
He is the ancient path.
yeye ndiye barabara ya kale.
If you choose today to walk in him,
Ikiwa tu utachagua kutembea ndani yake,
you will never be disappointed.
hautawahi vunjwa moyo.
If today you choose to walk with him,
Ikiwa leo utachagua kutembea na yeye,
you will find rest for your soul.
utapata pumziko katika nafsi yako,
You will find peace in your heart.
utapata amani moyoni mwako.
He said, go back to the crossroads
Anasema rudini katika njia panda
and ask for the ancient path
na uulizie njia ya zamani,
and ask for the good way.
na ulizie njia nzuri, na wakati utaipata,
And when you find it, begin to walk in it.
anza kutembea kwayo.
And when you begin to walk in it,
Na wakati utaanza kuitembelea,
you will find rest for your soul.
utapata pumziko nafsini mwako.
As we finish now,
Tunapotamatisha sasa,
I want us to pray.
ninataka tuombe.
Wherever you are listening to this voice,
Popote ulipo ukisikiza hii sauti,
maybe you are in that house somewhere,
labda uko katika hiyo nyumba mahali
and this voice is reaching you there.
na hii sauti inakufikia pale,
And you are saying, oh, hata mimi ninahitaji pumziko la moyo wangu.
na unasema, oh, hata mimi nahitaji pumziko moyoni mwangu.
I think I need rest for my soul.
Nadhani nahitaji pumziko moyoni mwangu.
It is possible if you take this Jesus today.
Inawezekana ikiwa utamchukua huyu Yesu leo hii,
He is more than able to bring rest to your weary soul.
yeye ni zaidi ya muweza kuleta pumziko katika nafsi yako.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu, ninataka tuombe.
I want us to pray. In the book of Matthew 11:28.
Katika kitabu cha Mathayo 11:28
He said, come to me, all you who are weary and heavy laden,
anasema, njooni kwangu ninyi wote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito,
and I will give you rest.
na nitawapa pumziko.
The rest that all men are searching for everywhere
Pumziko ambayo wanadamu wote wanatafuta kila mahali
can only be found in Jesus.
inaweza patikana tu kwa Yesu.
And today, if you welcome him in your heart,
Na leo ikiwa utamkaribisha moyoni mwako, anaweza kukupatia hiyo pumziko.
he's able to give you that rest. So I want us to pray with you
Kwa hivyo nataka tuombe pamoja na wewe
that you may begin walking in this way,
ili ya kwamba ukaanze kutembea katika njia hii,
that you may find rest for your soul.
ili ya kwamba ukapate pumziko nafsini mwako.
Wherever you are, if you're that person and you're saying in your heart, I need that rest for my soul,
Popote ulipo, ikiwa wewe ni huyo mtu na unasema ya kwamba unahitaji pumziko nafsini mwako,
you can repeat this prayer after me
unaweza rudia hili ombi nyuma yangu
and welcome Jesus in your life,
na mkaribishe Yesu maishani mwako,
that he may begin to make changes in your life
ili ya kwamba akaanze kufanya mabadiliko maishani mwako
and bring that rest that you are so longing for.
na alete hiyo pumziko ambayo nafsi yako inatamani.
Mahali popote ulipo, unaweza tu kurudia ombi hili useme, Bwana Yesu mkuu, usiku wa leo ninakukaribisha ndani ya moyo wangu.
Bwana Yesu mkuu, usiku wa leo ninakukaribisha ndani ya moyo wangu.
Ninatubu dhambi zangu zote.
Ninatubu dhambi zangu zote.
Naomba unisamehe na unioshe kwa damu yako.
Naomba unisamehe na unioshe kwa damu yako.
Ninakupokea leo ndani ya moyo wangu.
Ninakupokea leo ndani ya moyo wangu.
Unitawale, uniongoze na unipe pumziko ndani ya moyo wangu.
Unitawale, uniongoze na unipe pumziko ndani ya moyo wangu.
Katika jina la Yesu, leo nimeokoka.
Katika jina leo nimeokoka.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Friends, that is the most powerful decision you can ever make in your life.
Marafiki, hiyo ndiyo uamuzi wa nguvu ambao unaweza fanya katika maisha yako.
To invite Jesus in your life,
Kumwalika Yesu katika maisha yako
that you may find rest for your soul.
ili ya kwamba ukapate pumziko nafsini mwako.
Let us pray now, even as we bring this service to a close.
Wacha tuombe sasa hata tunapotamatisha ibada hii katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Everlasting Father,
Baba uishie milele, katika jina kuu la Yesu tunataka kukushukuru jioni ya leo
in the mighty name of Jesus, we want to thank you tonight that you have allowed us to be here to worship you.
ya kwamba umeturuhusu kuwa hapa kukuabudu wewe.
Thank you even for sharing your word with us.
Asante hata kwa kushiriki neno lako pamoja na sisi.
We give you all the glory.
Tunakupa utukufu wote.
Everybody that has listened to this word,
Yeyote ambaye amesikiza hili neno, popote walipo Bwana, unawajua Yehova.
wherever they are, Lord, you know them, Jehovah. Father, I pray that you may meet them at the point of their needs.
Jinsi gani naomba ya kwamba ukakutane na wao katika mahitaji yao.
Father, that you may intervene in their issues
Baba, ya kwamba ukaingilie katika masuala yao na ya kwamba ukawabariki katika kila njia, katika jina kuu la Yesu.
and that you may bless them in every way. In the mighty name of Jesus. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru
Even as we bring this service to a close,
hata tunapotamatisha ibada hii,
may all the glory be unto you,
wacha utukufu wote ukakurudie,
because only you are worthy.
kwa sababu wewe peke yako ndiwe unastahili.
In the mighty name of Jesus, we pray and believe.
Katika jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amina.
May the Lord bless you so much.
Wacha Bwana wabariki sana.
The Lord bless you so much for finding time to worship with us this evening.
Wacha Bwana wabariki sana kwa kupata nafasi ya kushiriki na kuabudu pamoja nasi jioni ya leo.
The Lord bless you. Amen.
Amina.